Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu katika madhabahu hii. Nilikuwa nasumbulia kazi ya kunywa pombe.
Kunywa pombe
Nimekunywa pombe ndani ya miaka 3. Nimekunywa pombe mpaka mume wangu kaza ananifukuza, ananipiga kwa sababu ya ulezi, mpaka ndugu zangu wakaja kunikataa.
kwa sababu ya ulevi. Ndio.
Wakaniambia ndani ya maisha ya kunywa pombe mimi sio baba yako na sio ndugu zako.
Aha.
Tafuta familia yako uijue.
Ndio.
Mimi ndani ya kuzunguka kwangu nashangaa mimi lini itaisha lini. Nikatoka hapa nikaenda kwetu. Nilivyorudi kwetu, nilivyofika nyumbani nikarudi tena hapa Dar. Rafiki yangu akaniambia, we hiyo tabia utaisha lini? Nikamwambia mimi siwezi kujua na hii hali sijui imetokea wapi.
Na wewe mwenyewe inakutesa, hujui utafanyeje.
Na mimi sijui, yani kaza kunywa gongo kila siku, yani hela anoniacha mume wangu mimi kaza kwenda kunywea tu.
Wewe ndio upikie chakula unaenda kunywa gongo.
Yaani kazi ya kunywa tu na kazi kila siku, nalala huko nje, kurudi nyumbani sirudi.
Sasa unaweza kaona kabisa kama ni yeye mpaka ndugu zake anamkataa, lakini sio yeye. Kuna mkono na mcontrol. Nani atamsaidia kama sio mkono wa Bwana? Aha.
Basi pale ndio rafiki yangu akaniambia, basi wewe twende Mbagala, kuna nini kongamano la ardhi. Nikamwambia mimi siwezi kujua kuna nini huko. Akaambia kuna Mwamposa.
Kuna Mwamposa
Nikasema Mwamposa mimi siwezi kumjua ndo nani? Akasema Mwamposa mtumishi, anaweza kukuponya ukiwa na imani. Nikasema sasa mimi sina nauli. Akaambia twende nitakukopesha. Nikamwambia haya poa.
akakukopea nauli.
Nikamwaga mume wangu. Nikamwambia basi mimi nenda Mbagala, kuna nini? Nikamwambia kuna nini kanisani kwa Mwamposa. Mwamposa ndo nani? Nikamwambia ni mtumishi wa Mungu. Akasema wewe unafuata nini huko? Nikamwambia ah bwana, mimi najua mwenyewe na maisha yangu na mazingira yangu ninayoyaona, maisha yangu mimi siyaelewi. Akaambia haya nenda. Mimi nilivyotoka pale tukaenda. Tulivyofika pale mpaka mtumishi wa Mungu umefika pale, mimi nashangaa, naomba wewe mbona mimi mwanae Mwamposa yenyewe simuoni?
Ukasema mbona Mwamposa mwenyewe simuoni?
Aambia pale yuko kule mbele. Nikamwambia bwana mimi simuoni, twende unipeleke.
Ulikuwa mbali.
Nilikuwa mbali hata kukuona nilikuwa sikuoni. Basi akaambia wewe kuwa na imani tu utaponywa. Nikamwambia bwana mimi siwezi kuamini ndani unavyonifanyia mambo yako.
Lazima nisogee mbele.
Lazima nisogee pale mbele, hata kunishika mkono anishike tu. Hali ya pombe mimi niache, maana nateketeka sana na familia yangu hawezi kunijali sasa hivi. Akaambia wewe kuwa na amani tu. Nikamwambia haya. Mpaka ibada pale imeisha, nimerudi nyumbani. Naona hali bado nazidi, yani kila nikiamka kaza kwenda kunywa pombe, kila nikiamka, yani kila siku hali ndio hiyo tu. Nilivyotoka pale tukaja tena hapa, ilikuwa mwezi wa 12, siku ya kukanyaga mafuta.
Mkaja huku.
Alikuwa mume wangu hayupo, akaambia bwana kesho kuna kukanyaga mafuta. Nikamwambia tunatoka saa ngapi? Wewe tu muda kuondoka. Nikamwambia poa. Mimi sikulala siku ile, nilikaa mpaka saa 6.
Ili usubiri.
Ili nisubiri mpaka saa 7. Nikamwambia oya, amka tuondoke basi. Akaambia haya. Mimi nimetoka pale nimechukua maji nimekoga. Mume wangu hayupo hapo. Nilivyoga maji yangu nimemaliza, nimevaa nguo zangu, nimepita kwa msha wenzangu. Twendeni, tumefika hapa. Siku mpaka nikakanyaga mafuta nikasema, Mungu wa Mwamposa, kama unaponya wenzangu na mimi naomba uniponye, niache hiyo kazi ya ulevi na kazi naongea na Mungu na mume wangu sitaki ajue kama nilimfika hii madhabahu.
Ukaongea na Mungu wa Mwamposa.
Naomba mimi pombe hali ikate kabisa, sitaki hata kurudia tena. Naomba niishi vizuri na wenzangu kila siku, mimi tu kila siku ndani ya nyumba yangu wananihesabia tu mimi nikilewa kaza kunipiga, yaani kila ninachokifanya kifika hata njiani. Baada ya kuja hapa nilikanyaga mafuta nikasema naomba Mungu ili tatizo la pombe likate, naomba na familia yangu, ndugu zangu, babangu wote wanipende. Mpaka sasa hivi nashukuru Mungu ndani kukanyaga mafuta, pombe sinywi tena na ndugu zangu sinywi tena, na ndugu zangu wananipenda kama kawaida sasa hivi.
Haunywi tena kuanzia hapo. Pigia Yesu makofi. Adui anakuja kupiga maisha ya watu. Upako wa Mungu unakuja kukufungua. Unayo furaha sasa?
Ninayo furaha sana tena sana tu.
Mungu mwema, asante kumponya binti huyu na kuponya familia yake in Jesus name.